Shirikisho la Soka Tanzania TFF leo limetangaza mapato ya viingilio vya mlangoni vya mchezo wa Simba na Yanga uliochezwa Benjamin Mkapa. TFF imetoa mchanganuo wa mapato hayo na namna ambavyo watu waliingia katika mchezo huo. Mchezo huo ulihusisha jumla ya watu 53,000 ndio walioingia uwanjani 569. Taarifa kutoka TFF inasomeka hivi: mchezo wa ligi kuu NBC kuwakutanisha Simba na Yanga African uliochezwa Jumapili Aprili 16, 2023 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam umeingiza jumla ya shilingi milioni 410,645,000. Katika mchezo huo jumla ya mashabiki 53,569 waliingia, ambapo VIP A waliingia watazamaji 340 kwa kiingilio cha shilingi 30,000 na kupatikana jumla ya shilingi milioni 10,200,000. VIP B waliingia watazamaji 4,160 kwa kiingilio cha shilingi 20,000 ikapatikana jumla ya shilingi milioni 83,200,000. VIP C waliingia watazamaji 2,004 kwa kiingilio cha shilingi 15,000 na kupatikana shilingi milioni 30,060,000. Wakati jukwaa la rangi ya machungwa waliingia watazamaji 10,372 kwa kiingilio cha shilingi 10,000 ikapatikana jumla ya shilingi milioni 103,720,000. Na jukwaa la mzunguko waliingia watazamaji 36,693 kwa kiingilio cha shilingi 5,000 na kupatikana jumla ya shilingi milioni 183,465,000. Mgawanyo wa mapato hayo ni kama ufuatavyo. VAT kwa maana ya kodi ni shilingi milioni 62,640,762.71. Baraza la Michezo BMT ambao huwa wanapata mgao wao katika mapato ya uwanjani wenyewe wamepewa shilingi milioni 10,440,127.12. Gharama za tiketi ni shilingi milioni 22,585,475. Gharama za uwanja ni shilingi milioni 47,246,795.28. Gharama za mchezo ni shilingi milioni 22,048,504.46. TFF mgao wa kwenda katika Shirikisho la Soka Tanzania ni shilingi milioni 12,596,145. TPLB yani bodi ya ligi wenyewe imepewa mgao wa shilingi milioni 25,198,290.18.81. FA ya mkoa yani DRFA wenyewe pewa milioni 18,898,718.11. Timu mwenyeji ambaye ni Simba Sports yeye imepewa shilingi milioni 188,987,181.10. Hiyo ndio taarifa rasmi kutoka TFF ambayo imetolewa leo. Lakini ikumbuke kuwa timu mgeni huwa hachukui kwa sababu hii ni pesa ya mwenyeji tu. Mgeni Yanga alikuwa mwenyeji katika mchezo wa kwanza, kwa hiyo mapato haya alichukua yeye, kwa hiyo mapato haya hayamuhusu. Hapa ni TV Sports Update, mimi ndo Ramadhani Juma Mwondo, producer wangu ni Edwin TZA.